Nabii Allahi Musa aliambiwa, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, katika kuumba kwako ya Rabbi, kiko Mwenyezi Mungu kinachokushinda? Yaani Nabii Allahi Musa alimuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia kiko kinachonishinda. Akamwambia ya Rabbi, umeumba mbingu, umeumba ardhi, unasema ya Rabbi kiko kinachokushinda? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, kiko kinachonishinda. Akamwambia Rabbi, ni kitu gani? Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Allahi Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa, mimi kuumba viumbe wangu kisha nikawanyima riski, mimi siwezi. Leo tizameni, kila mmoja anapata riski, aliye na akili, asiyokuwa na akili, aliye kiziwi, aliyokuwa kipofu, aliyokuwa mlemavu, aliyokuwa ni mzima, kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa riski. Lakini kama riski zako tu hazikufikii kwa wakati, hapo ndio tunasema sasa maradhi haya kuna mkono wa mtu, ndio anakuharibia, ndio anakupiga, ndio anakuteremsha vyeo vyako, thamani yako wanaipoteza, kwa sababu ni maradhi uliofanyiwa uchawi mbaya, usiwe na mafanikio ya aina yoyote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukamlumu Allah ukasema mbona Allah hanipi, kwa sababu yeye ndio aliyoniumba, mimi nakaa hivi hivi nimtizame. Mungu anataka ujisaidie. Waja'alna kulla shay'in sababan. Umeona maajabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Tutizameni Nabii Allahi Musa. Nabii Musa anakimbizwa na Firaun, anataka kuuawa. Nabii Musa akamwelekea Allah tabaraka wa Ta'ala kwenda kumwomba, akamwambia ya Allah, Firauni anakuja na watu wake, anahitaji kuniua, Allah naomba unisaidie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allahi Musa, akamwambia ya Musa, ewe Musa kimbia. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ya Musa kimbia. Nabii Musa akakimbia, akaondoka na watu wake. Alipokimbia mbele, alipofika akakuta kuna bahari, akaona bahari imefunga, hana kwa kukimbilia, na Firauni anakuja na jeshi lake, anamkimbiza Nabii Allahi Musa. Pale pale Nabii Musa akamgeukia Allah Tabaraka wa Ta'ala, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa Nabii Musa hao, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekimbia, kuna bahari na Firauni anakuja na jeshi lake, anakuja kuniangamiza. Angalia Nabii Allahi Musa ili Allah anavyokusaidia. Akaambia ya Musa, Mwenyezi Mungu akamjaalia, alikuwa Musa ana fimbo. Nabii Musa akaambiwa, ya Musa, chukua hiyo fimbo ipige katika bahari. Baada ya kuipiga katika bahari, fimbo ile bahari ikachanika, maji ya huku akaja huku na ya kule ya huku akaja huku, pakatikati pakatengenezeka njia. Akaambiwa ya Musa, pita katika hiyo njia. Nabii Musa akapita. Nabii Musa tayari yuko mwishoni mwishoni, anaendelea anakimbia. Firauni alipokuja akakuta njia na watu wake. Lakini angaliani muujiza Allah tabaraka wa taala, namna gani alivyoweza kumsaidia Nabii Allahi Musa. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa bishara Musa, ya Musa, na kisa hichi tunakileta kwako kiwe na ibra, kiwe na mazingatio. Usihuzunike tu kwa matatizo ya maradhi, usihuzunike. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa karama. Kuna watu wakikuombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa majibu kwa izni yake. Sasa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu wakati Nabii Musa yuko katikati ya njia baharini, njia imegawanyika katika bahari, yuko pale, basi Mwenyezi Mungu alimteremsha farasi wa kike pale kwa Nabii Allahi Musa, na kule Firauni alikuwa yuko juu, alikuwa ana farasi wa kiume. Kwa hiyo farasi wa kiume wa Firaun alimtamani farasi wa kike. Baada ya kumtamani farasi yule akaingia na Firaun anataka kumwambia Allah, ya Allah ninusuru, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu hakusikia msamaha wa Firaun, kwa sababu Firaun anakuja kumtaka Allah msamaha, kashakufuru mambo mengi, kashakosea mambo mengi. Hapo Nabii Firaun na watu wake ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Mungu alimuokoa Nabii Allahi Musa. Lakini sio na maradhi ukasema hebu nitizame, mimi nimeenda kwa watu 10, nimeenda kwa watu 20, nimetumia gharama nyingi. Sio tatizo hata kama umetumia milioni 200 kwenye maradhi, lakini Allah hakuleta ponyo. Lakini Allah ana watu wake. Kuna watu wakikuombea dua Mungu anawapa majibu biiznillahi taala. Kwa hiyo popote pale ulipo ulimwenguni, biiznillahi taala tunafanya tiba ya kisheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pigie simu, namba ndiyo hiyo. Kwa izni ya Allah atakufanyia dua na Mungu atakujalia, atakupa majibu. Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atujalie tuipate husnul hatima indal maut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.